Bila shaka uko sawa kabisa, unaangalia Azam TV. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, naitwa Ahmed Abdallah kuletea kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Shirikisho la Soka Tanzania TFF limesema halijapokea maagizo kutoka shirikisho la soka la kimataifa FIFA ya kuzuia mkutano mkuu wake unaotarajiwa kufanyika kesho jijini Arusha. Katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao amesema licha ya kuwepo kwa taarifa za mmoja wa Tanzania kuiomba FIFA izuie mkutano huo, ukweli ni kuwa FIFA haijauzuia na hivyo wanaendelea na maandalizi kama kawaida. Ahmed Ali akiwa jijini Arusha ameangazia maandalizi ya mkutano huo na hii ni taarifa yake.
Ni baadhi ya maofisa wa TFF wakiendelea na maandalizi ya mkutano huo, lakini hofu imetanda kuwa huenda mkutano huo ukazuiliwa na shirikisho la kandanda la kimataifa FIFA.
Mimi ndiyo mtendaji mkuu wa TFF. Kungekuwa na zuio lolote la mkutano kutoka FIFA, mimi ndo ningekuwa tayari nimeshapata pamoja na rais wa TFF, kwa sababu ndo watu ambao tunawasiliana na FIFA moja kwa moja. Kwa hiyo status ya mkutano iko vile vile, labda kama kuna mtu ambaye sasa hivi anatapatapa ambaye aliamini mkutano uweze kufanyika, basi nimpe pole, lakini niseme kwamba mkutano upo kama ilivyopangwa.
Tukija kwenye ajenda hiyo ya marekebisho ya katiba, kwa faida ya Watanzania tu ambao hawatahudhuria mkutano mkuu wa TFF, ni kipengele kipi ambacho mnakusudia kubadilisha?
Kuna vipengele vingi ambavyo kwanza tunaendana na katiba za wenzetu zinasemaje huko. Kwa mfano ukienda kwenye katiba ya TFF unaona inatoa uhuru wa mtu anapokuwa ameshindwa kwenye hizi kamati zetu za rufani za maadili kuwa na nafasi ya kwenda kwenye vyombo vya kimataifa. Sasa wengine wanapiga kelele kwamba hakuna hiyo fursa wakati ipo kwenye katiba yetu na inasomeka vizuri. Sasa ni vyema kwa tunapokwenda hapa angalau sasa tuifafanue kwa mapana zaidi, watu waweze kuipata na tuiweke ili kila mtu mmoja wao aweze kuelewa vyama vyetu kwamba wakati unapoenda kugombea ni muhimu hili jambo ulielewe kwa uwazi.
Nao baadhi ya wajumbe wa mkutano mkuu wakatoa neno kuelekea mkutano huo.
Muhimu ninachotaka kuambia wenzangu viongozi mbalimbali na wadau mbalimbali, habari ya uchaguzi tulishamaliza. Tumepata viongozi, hatuna haja ya kuwa tunavutana sijui huyu huyu. Viongozi wetu tuwaache wachape kazi, na hasa ukiangalia mwaka huu tuna AFCON ya watoto, tupige mpira, tupige kazi na mambo yaende vizuri.
Unavyojua kabisa TFF wamekuja wanatafuta mwenyeji. Mwenyeji ni chama cha mpira. Tumewapokea zaidi ya siku 4, wamefika hapa mpaka leo na maandalizi yote yamekaa vizuri. Kila kitu kiko sawa na mkutano utakuwa ni mkutano wa kihistoria.
Mkutano huo utahudhuriwa na viongozi mbalimbali ikiwemo rais wa chama cha soka cha Sudani Kusini Francis Amin Michael ambaye ni mgeni mwalikwa. Mkutano mkuu wa TFF utafanyika hapa kwenye ukumbi wa mikutano wa AICC, na sababu kubwa kufanyia kwenye ukumbi huu wenye hadhi ya kimataifa kabisa ni kuupa hadhi mpira wa miguu Tanzania. Kutoka Arusha, Ahmed Ali.
Mabingwa wa soka ya Tanzania Simba Sports Club kesho majira ya saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki watakuwa uwanja wa Borg El Arab jijini Alexandria, Misri kuchuana na wenyeji wao Al Ahly katika mechi ya kundi D ligi ya mabingwa Afrika. Mchezo huo utatanguliwa na mechi nyingine ya kundi hilo itakayoanza saa 1 kamili kati ya AS Vita na JS Saoura ya Misri. Katika msimamo, Simba inashika nafasi ya tatu ikiwa na alama 3 sawa na AS Vita kwenye nafasi ya pili, huku Al Ahly ikiongoza na alama 4. Kuelekea mechi ya Al Ahly na Simba, mchambuzi wa soka Azam TV Ali Mayai Tembele ametoa maoni yake juu ya nini Simba wanatakiwa kufanya hapo kesho.
Simba wanatakiwa kuingia kwa umakini mkubwa kwa sababu Al Ahly of course hawa ni mabingwa wa kihistoria, wameshaingia fainali mara mbili miaka miwili mfululizo. Utakumbuka msimu uliopita walifungwa na Esperance de Tunis katika mechi ya away, walishinda katika mechi nyumbani katika fainali. Kwa hiyo utashi wao wa kutaka kutoa kikombe ni mkubwa kuliko timu nyingine yoyote, kwa sababu wao ndio wamewahi kuchukua kikombe hichi mara nyingi kuliko timu nyingine yoyote. Kwa hiyo Simba wanatakiwa kuliangalia hilo na wanatakiwa kuingia na strategy ambayo, kwa sababu tatizo bahati mbaya mechi kama hizi huwa hazina kuna mechi nyingine ambayo unaweza kaingia na strategy Ukiona imeshindikana ukabadilisha strategy. Lakini mechi nyingi za Misri, especially ukiwa unacheza na Giants kama hawa, unakuja kugundua kama umekosea wakati tayari damage ishakuwa kubwa. Kwa mfano, unaweza kugundua kwamba ulikosea kwenye kupanga aina ya mchezo wakati tayari umeshafungwa magoli mawili au magoli matatu, kitu ambacho inakuwa ni vigumu kuweza kubadilisha ile strategy. Hata kama utabadilisha, utakuwa labda na plani ya damage limitation, kwa maana ya kupunguza labda idadi ya magoli. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba anatakiwa kuingia kwa makini mkubwa, lakini kama watafanya makosa Simba ambayo mistake especially kwenye sehemu ya defense, namna ambavyo Juuko Murshid alikuwa na kaba au hata Pascal Sergei Wawa, especially late tackle, yani kuchelewa kumfikia striker, ukatarajia kucheza mpira ukacheza mwili wake. Mara nyingi sana amekuwa akitumia advantage hizo, na unaweza kujikuta mchezaji unapewa second yellow, kwa mshakuwa pungufu, is obvious. Wale wanajua sana namna ya kutumia mapungufu hayo. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo mwalimu Patrick Aussems anatakiwa vizingatie. Ni mechi ambayo ndio itakayotoa mwelekeo wa timu gani ina nafasi ipi katika kundi D ambalo Simba inashiriki.
Kundi lenye timu za J Saoura ya Algeria pamoja na Al Ahly ya Misri na AS Vita ya DRC. Wakati huo huo, mchambuzi wa michezo nchini Misri Mohamed Hassan Hosni ameitaka Simba kujiamini dhidi ya timu za kaskazini mwa Afrika, huku akidai wekundu hao wa Msimbazi wanaweza kufika robo fainali ya michuano hiyo msimu huu.
Hakika mimi sijui kwa nini timu za Tanzania na kwa ujumla timu za Afrika Mashariki wanakuwa na wasiwasi nyingi sana wanapokutana na timu za kaskazini mwa Afrika. Ujumbe wangu kwa wachezaji wa Simba, wasiogope Al Ahly wala wasiogope timu zote za kaskazini mwa Afrika. Lazima au wanapaswa wachezaji wa Simba wanapaswa kujiamini kwamba wanaweza kushinda na wanaweza kufuzu hatua ya robo fainali Mungu akipenda. Asante sana Mshike Mshike Viwanjani. Asante sana Azam Sports TV.
Wakati huo huo, mashabiki wa Simba hapa nchini wametoa maoni yao kuelekea mchezo wa kesho.
Kwa mechi ni mechi ambayo tunahitaji point tatu muhimu kwa sababu tumefikia hatua yani hatua ya makundi. Sasa naamini kwa mechi tulizocheza hii za SportPesa na baadhi makosa nadhani yalionekana kwenye mechi ya Vita Club, na mwalimu wetu nadhani kayafanyia kazi. Kwa hiyo naamini kwenda kucheza kule nitakiwa twende tukacheze kwa discipline kubwa sana. Hawa wachezaji wasituangushe, wajue wana Simba tunahitaji nini. Tunahitaji point tatu muhimu ili angalau tuongeze, tusogee juu, tuongoze kundi. Kwa hiyo itategemea na matokeo labda ya Vita atakavyoenda kucheza na nani, JS Saoura.
Kwa sababu kila mechi huwa ina maandalizi yake. Mechi ya kucheza na Bandari ya Kenya na mechi ya kucheza na Yanga, mechi ya kucheza na timu yote nyingine, kila mwalimu huwa anakuaga ana falsafa yake ambayo anaiandaa timu kwa ajili ya mechi hii. Kwa hiyo mechi hii ambayo inafuata Jumamosi, sisi tumejiandaa kama wana Simba na kupitia uongozi wetu wote kwa ajili ya kwenda kushindana. Matokeo yote yatakayotokea sisi tutayafiki, lakini asilimia nyingi tunataka matokeo ya kuweza kupata ushindi.
Wana Simba tuseme, yani tuongee ukweli wa uhalisia wa timu yetu. Tusipate kuongea kitu ambacho tunataka tujibeze. Tuwe tunaangalia. Sasa hivi tumecheza na FC Vita. FC Vita tumepata kujua timu yetu ina udhaifu sehemu gani. Timu yetu ina udhaifu sehemu gani? Ina maana timu yetu mpaka sasa hivi tukiangalia ndani ya backline, timu yetu ni mbovu. Ushafahamu? Alafu ukiangalia mpaka sasa hivi tuo tunajiumiza kichwa, kuumia kwa Erasto Nyoni, ina maana mpaka sasa hivi timu ya Simba pale katikati mpigaji heda hakuna. Tuongee uhalisia wa timu. Tumecheza na wale wa bwana wametupiga 5. Leo tunakwenda kucheza na International Al Ahly, tunaweza tukafa 7. Tuwe makini wana Simba. Na timu yetu imekuwa kama vile wachezaji sasa hivi wamelewa sifa. Mchezaji anajua mimi nimeweza, mimi naweza, mimi najua.
Sasa tutazame TPL. Timu ya JKT Tanzania imeibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Mwadui FC kwenye mechi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara iliyochezwa leo jioni uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam. Mabao ya JKT Tanzania yamewekwa kimiani na washambuliaji Ali Ahmed Shiboli, Hassan Materema na Ali Bilal. Na sasa maafande hao wanafikisha alama 29 katika nafasi ya 7 ya msimamo. Baada ya mechi kumalizika, makocha ya timu zote mbili Bakari Shime JKT Tanzania, Ali Bizimungu wa Mwadui wamezungumzia mchezo huo.
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwamba mechi imechezwa na kumalizika salama. Sidhani kama kuna majeruhi makubwa kwa upande wetu na upande wa wageni wetu.
Lakini la pili, nawapongeza vijana wangu kwamba wamecheza vizuri, wamejituma, wamefuata maelekezo na tukapata matokeo. Na tatu, kwa wageni wetu kwa the way ambavyo wameshindana, wamecheza vizuri, lakini tumeweza kutengeneza nafasi nyingi za kufunga, tumemiliki mpira vizuri na tumetumia vizuri nafasi ambazo tumezipata na ushindi umekuwa upande wetu.
Ligi imefika sehemu mbaya sana, kila timu inahesabu mechi za nyumbani. Nikizani dakika za mwanzo kabisa refa alikuwa upande mmoja wazi kabisa, hata penalty ametoa haijakuwa penalty ya kweli. Offside zote ameacha, ukimgusa mchezaji wa JKT hivi imepata substitute mbaya, nimepoteza wachezaji kama wanne juu ya kitu gani, wanacheza vibaya, faulu, lakini refa hazione. Pia goli ametoa ya kwanza na zenye ametafuta mwanzo ilikuwa imetoka kwenye mechi. Tunasema kama sasa ligi imefikia sehemu mbaya kwenye kila mtu anahesabu kwake nyumbani ni lazima afunge mechi. Na ningeomba TFF ijaribu kufuatilia mechi za hizi timu za kwanza na timu za huku chini. Juu unakutana kila timu inahesabu mechi ya nyumbani ni lazima itumie mbinu zote ili ifunge mechi. Kama mechi ya leo JKT ni timu nzuri inaweza kutufunga, lakini sio timu ya kutufunga goli tatu. Ndio kusema kama refa kachangia tena sana, imeniuma sana.
Huko uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani, Ruvu Shooting imeibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya timu ya Mbeya City, bao pekee likifungwa na Baraka Mtui dakika ya 85 ya mchezo. Ruvu Shooting sasa wamefikisha alama 28 katika nafasi ya 12 sawa na Alliance FC iliyopo nafasi ya 11. Baada ya mchezo huo, manahodha wa timu zote wamezungumzia matokeo.
Zaga. Piga free kick ile. George Amani gonga kichwa kile, Manuel Martin, nafasi ile namna gani wanaenda wanaacha mpira, nafasi nyingine wanaweka kwenye nyavu, wanapata goli Ruvu Shooting. Walikosa wawili wakati na zagazaga ile ikakutwa njiani ikawekwa nyavuni na mwamuzi amesema iende kati, na pembeni kule watu wanakwenda kushangilia. Inaonekana mabadiliko yamekuwa ni mazuri zaidi kwa Ruvu Shooting kuliko kwa Mbeya City, na dakika za mwishoni mwishoni Ruvu Shooting.
Baada ya muda mfupi tutarejea hapa kwa ajili ya kuendelea na mshike mshike viwanjani. Endelea kuangalia Azam TV mshike mshike viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah. Stand United imetoka suluhu na KMC kwenye mechi ya TPL iliyochezwa uwanja wa Kambarage Shinyanga. Matokeo hayo yanaifanya KMC iliyoongoza kumiliki mchezo wa leo ifikishe alama 35 katika nafasi ya tatu, huku Stand United ikiendelea kubakia nafasi ya 15 kwa alama 26 sawa na Mbeya City kwenye nafasi ya 14. Uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera, Tanzania Prisons imeendeleza harakati zake za kujinasua kwenye mstari mwekundu wa kushuka daraja baada ya leo kushinda kwa mabao 2-0 mbele ya wenyeji Kagera Sugar. Wafungaji wa Prisons ni kiungo Jumanne Alfadhil na mchezaji kiraka Salum Kimenya, ambapo sasa Prisons imefikisha alama 20 kwenye nafasi ya 18. Coastal Union wagosi wa Kaya wametamba kuibuka na ushindi dhidi ya miamba ya kandanda Tanzania Yanga kwenye mechi ya TPL itakayochezwa Jumapili uwanja wa Mkwakwani Tanga, huku mchezaji wake na mwanamuziki mahiri wa Bongo Flava Ali Kiba akitarajiwa kushuka dimbani. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Ni kikosi cha wagosi wa Kaya Coastal Union kikiwa kwenye maandalizi yake ya mwisho katika uwanja wa Mwambani uliopo nje kidogo mwa jiji hili kuelekea kwenye mtanange baina yao na Yanga Sports Club, ambapo Mwalimu Juma Mgunda amesema wachezaji wake wapo imara.
Leo tunazungumzia mechi tulivyocheza na Yanga Dar es Salaam. Mechi ilikuwa nzuri, tulidominate mchezo kwa muda mrefu, lakini the end of the day ile mechi tulipoteza. Hayo ni matokeo ya mpira, lakini kuna mapungufu ambayo yalijitokeza katika mechi ile ambayo yalipelekea kupoteza mchezo ule. Ni vitu ambavyo tutakuwa navyo, tumefanyia kazi vya kutosha kuhakikisha kwamba yale mapungufu kutoka kwenye mchezo ule tusiyafanye tena, ili tuweze kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Baadhi ya wachezaji akiwemo mshambuliaji Alikiba wamesema kutokana na maelekezo waliyopata kutoka kwa mwalimu wana uhakika wataibuka na ushindi, huku wakiomba mashabiki kujitokeza kwa wingi.
Kwanza kabisa tunazingatia yale mafunzo ambayo tumepewa na mwalimu na kufocus na game, tuwe mchezoni na kucheza teamwork tunaweza tukafanikiwa, kwa sababu Yanga ni timu kubwa ambayo ina experience, muda mrefu imekuwa katika game, so lazima tucheze kwa uangalifu.
Mmekuwa na tatizo la kutoshinda mechi za nyumbani, mmekuwa mkishinda za ugenini, japokuwa mara nyingi hatujakuona, lakini unaweza ukalizungumziaje?
Muda mwingine pia ndo uko hivyo, una matokeo yanakuja hivyo, kwa sababu sometimes wachezaji wanakuwa na morali na nini inashuka baada unapokuwa unafungwa, lakini unapokuwa una focus sana, ukiongeza juhudi unakuwa mna break ile morali ya kufungwa. Unajua inakuwa kama spirit fulani ipo. Unapokuwa mkilegea kidogo tu basi mtakuwa mnaendelea kufungwa, lakini ukijikaza na kufocus katika game naweza mkai break ile morali.
Tunamshukuru Mungu mpaka kufika siku ya leo tumefika wazima hapa, na kama majeruhi ni wako wachezaji wawili tu watatu, na kile tulichokifanya hapa na tunaamini kabisa ndio tutakachokipeleka siku ya Jumapili uwanjani, kwa sababu tumezingatia yale yote mwalimu aliyotufundisha, zile mistake ambazo zilikuwa zinatokea tumezifanyia mapungufu. Kikubwa mimi nasema ni
Timu ya Lipuli FC imewasili salama jijini Mwanza tayari kuikabili Alliance Sports Club kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaochezwa uwanja wa Nyamagana Jumamosi hii, ambapo kocha Selemani Matola ameahidi kuendeleza ubabe. Habari zaidi na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Mapema asubuhi, kikosi cha wanapaluhengu wajukuu wa Mkwawa Lipuli FC chini ya mwalimu Suleiman Matola ikifanya mazoezi ya mwisho kwenye dimba la Nyamagana.
Tumefika salama Mwanza jana usiku na tumeamka leo kwenye mazoezi. Nashukuru kikosi nilichosafiri nacho chote kiko salama na nafikiri tumemaliza kufanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo sina majeruhi na wala sina mtu yote ambaye atakosa katika game ya kesho kutokana na kikosi nilichokuja nacho. Kwa hiyo tumejiandaa, tuko salama kabisa kuhakikisha tunafanya vizuri katika game yetu ya kesho.
Kocha Matola amesema alichotumwa jijini Mwanza ni alama tatu tu bila kujali uimara wa wapinzani wao.
Kikubwa ni kutupa sapoti. Sisi tunahakikisha tutafanya kile kitu. Kila mwana Iringa, kila mwana Paruengo anahitaji Lipuli ifanye. Ni kweli Alliance wamebadilika, wametoka chini na wamekuwa na performance nzuri kabisa, tumeliona hilo. Lakini tumejipanga pamoja na ubora wao walionyesha katika games zilizopita, tuhakikishe tunapata matokeo. Najua haitakuwa mechi rahisi, ni mechi ngumu, lakini tumejipanga pamoja na ugumu huo, tuhakikishe lazima tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Lipuli inashuka dimbani uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza Jumamosi hii kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Alliance Sports Club, huku ikiwa na kumbukumbu ya kuichapa timu hiyo goli 1-0 kwenye mchezo uliotangulia uliochezwa kwenye uwanja wa Samora mjini Iringa. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Na kutokea hapo tunakamilisha Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah. Endelea kuangalia Azam TV. Usiku mwema.